Siku ya Ijumaa ya tarehe 1 Agosti mwaka 2025, mawakili wanaomwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu katika kesi mbalimbali zinazomkabili walikuwa na mkutano na waandishi wa habari, na katika miongoni mwa mambo ambayo waliyazungumzia ni pamoja na sakata ambalo limekuwa likizungumzwa hivi karibuni la Tundu Antipas Lissu kuonekana na kudaiwa na kuelezwa na watu mbalimbali kwamba alisukumwa na askari magereza. Kwa hiyo mawakili hao waliitisha mkutano na waandishi wa habari ambapo pamoja na mambo mengine walionyesha kutoridhishwa na uendeshaji wa jeshi la magereza na mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusema kuwa kitendo cha kuruhusu askari waliovaa mavazi ya kufunika uso maarufu kama kininja kuingia na kuendesha shughuli ndani ya mahakama ni kinyume na katiba. Wakili Rugemeleza Nshala ambaye ndio alikuwa akiuzungumza kwa niaba ya mawakili wenzake alisisitiza kuwa katika mazingira ya mahakama ambapo haki na uwazi vinapaswa kutawala, uwepo wa askari waliovaa mavazi ya kuficha sura unakiuka misingi ya haki na kuashiria hali ya vitisho dhidi ya washtakiwa na wawakilishi wao kisheria. Sasa siku ya Jumamosi ya tarehe 2 Agosti mwaka 2025, jeshi la magereza nchini limewajibu mawakili wa Tundu Lissu na limekanusha vikali madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu dhidi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu yaliyotolewa na mawakili hao, likieleza kuwa Lissu hakusukumwa bali alielekezwa na kuongozwa kwa mujibu wa taratibu. Katika taarifa kwa umma iliyotolewa na ofisi ya Kamishna Jenerali wa Magereza, jeshi hilo limeeleza kuwa tukio hilo lililotokea Julai 30, 2025 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya mahakama kuahirisha kesi inayomkabili Lissu. Askari wa jeshi hilo walimwelekeza mahabusu huyo kutoka mahakamani kuelekea gerezani baada ya kuonesha dalili za kukaidi maelekezo. Na hapa ninamnukuu msemaji wa jeshi la magereza Sakap Elizabeth G. Mbezi anasema, namnukuu, "Jeshi la magereza ni chombo cha ulinzi na usalama chenye jukumu la msingi la kuhakikisha usalama wa mahabusu na wafungwa wote walio chini ya himaya yake wakiwa ndani au nje ya maeneo ya magereza. Hii inajumuisha kuwalinda dhidi ya madhara yoyote yanayoweza kutokea nje au kusababishwa na wao wenyewe." Lakini pia kuhusu baadhi ya askari kujifunika nyuso maarufu kama ninja, jeshi hilo limefafanua kuwa mavazi hayo hutumika kulingana na mazingira ya kazi au tathmini ya kiusalama kwa lengo la kulinda usalama wa wahusika wote wakiwemo askari, mahabusu pamoja na wafungwa. Aidha, jeshi hilo limesisitiza kuwa kila mfungwa au mahabusu anapaswa kutii maelekezo ya kisheria bila upinzani wowote, na limeonya kuwa halitasita kuchukua hatua za kiusalama kwa wakati pale panapojitokeza viashiria vya kukaidi au kuvuruga utaratibu. Taarifa ya jeshi la magereza imehitimisha kusema kwamba usalama wa mahabusu Tundu Lissu utaendelea kuimarishwa wakati wote atakapokuwa chini ya mamlaka ya jeshi la magereza.